Nasema Helen Ewald, a fragrant life. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Helen, lakini maisha yenye nini? Yenye harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nishangaa sana jana wakati niko ofisini nikawa napekua magazeti, nikawa nasubiri wageni waje. Nikashangaa hii habari ipo tena hapa. Ilikuwa ni mwaka 1985. Habari hii mchungaji ashaipata zamani. Nilikuwa nawaza kwa nini hii habari nimerudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikachukua magazeti yote mawili nikasema nitaenda kusoma nyumbani nione kuna utofauti wowote, lakini the same story kuhusu binti ambaye aliishi kwa miaka 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema huyu binti alizaliwa mwaka 1910 katika familia ya kawaida kabisa, familia ya kimaskini, wazazi walikuwa wanafanya kazi ya kawaida kabisa. Lakini pia huyu mtoto alikuwa mtoto wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa na ndugu zake wengine, alizaliwa akiwa peke yake. Wazazi wake wote walimpenda sana na pia walimpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimwamini Mungu pia. Tumeona asubuhi kuna nafasi ya mzazi katika malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtoto wa pekee, lakini wazazi walikuwa wanampenda Mungu. Kwa hiyo mtoto pia akafanya nini? Alimpenda nani? Mungu. Aliokoka akiwa na miaka 14. Amen. Na kuwa na kiu ya Mungu. Alijenga kiu ya Mungu katika maisha yake katika miaka 14. Ndipo mito ya baraka ikaanza kububujika ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika Yohana 7:37. Huo mstari umekuwa quoted pale. Nita paraphrase, unasema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aaminie mimi, aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mstari kwake uliishi, akawa ni maisha, akatamani kile ambacho kimeandikwa katika Biblia kitokee katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mito ya baraka na maji yakabubujika ndani yake, akawa mtoto asio wa kawaida mwenye nguvu za ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika maisha yake aliishi kwa kutambua jambo moja tu katika maisha yake ambalo ni kumpenda Mungu na kumpendeza Mungu katika maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yake yalijawa na utukufu wa Mungu popote alipokuwepo. Mungu kupitia neema yake ya ajabu alichungulia nafsi ya Helen na kuona kwamba kama chombo cha kawaida na kidhaifu kilichopo hapa duniani kitukuzwe na kiwe cha na uwezo wa ajabu na kitangaze nguvu ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema aliokoka katika miaka mingapi? 14. Na ile kiu ambayo alikuwa nayo ya kutaka Mungu kupitia maandiko kwamba yote mwenye kiu na aje kwangu. Amen. Na maji ya mito ya baraka itabubujika ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawa sio mtu wa kawaida, na Mungu alitambua nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yake yalijawa Injili na hivyo ikawa kama kawaida yake. Lakini nyuma yake kulikuwa na Mungu na utukufu wake ulifunuliwa. Kwa kuwa alijawa na nguvu za Roho Mtakatifu, maisha yake yote alijawa na kutaliwa na Roho Mtakatifu. Alipokuwa anajifunza neno la Mungu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, alichota hazina ya Yesu Kristo na kuzitafsiri au kuzigeuza katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 16:3, 13 na 15, huu mstari uliweka akasema, na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawa anasoma hii mstari yenye nguvu, akasema kama Baba anavyo vitu vyote hivi na haya yote Baba alionayo ni yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa na miaka mingapi? Ndio nataka kusema hapo. Miaka mingapi? 14. Hili lilifanya moyo wake kuchangamka kwa furaha kuu. Mara nyingi Helen aliweza kuwasimamisha watu mitaani alipokuwa anapita. Alikuwa na ujasiri wa kueleza habari za Yesu kama mwokozi wa maisha na habari za ufalme wa Mungu. Alikuwa hawezi kupita tu hivi hivi. Alikuwa lazima kuta watu njiani, atawaeleza habari za Yesu na utukufu wa Mungu na vile Mungu alivyobadilisha maisha yake na kile ambacho amebeba katika maisha yake. Hakuweza kupita hivi hivi kuwaacha watu kama walivyo. Tumejifunza juu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo ile dhambi, alijua ubaya wa dhambi. Kwa hiyo alitamani watu wote wajue ubaya wa dhambi, wamgeukie Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliosikia zile habari waliguswa sana na kulia kwa machozi ya furaha wakisema, tumemwona Yesu, tumeona uso wenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndio kwa maneno ambayo mwandishi anasema kwamba huyu kijana maisha yake alikuwa anagusa watu na watu wafanye nini? Wanaguswa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yake ya maombi. Helen imeandikwa kwamba alikuwa akiamka asubuhi kila siku saa 11 alfajiri kumtafuta Mungu na kufanya ushirika naye. Bila Kiingereza hapo ameandika amesema a commune with her Lord. Ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda kufanya meza ya Bwana na Yesu asubuhi saa 11, anasema kila siku. Hakujali baridi. Kule kwa kuna baridi kubwa. Amen. Iliyokuwepo, na wala hakutafuta kifaa cha kuleta joto. Unaweza kusema tafute mazingira ili nipate nini? Joto. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliamka asubuhi, alianza ushirika wake kwa kumsifu Mungu na kuabudu, na baadaye alisoma neno la Mungu. Baadaye alianza huduma ya maombezi. Alipoamka asubuhi, si kwamba anaenda kujiombea maisha yake, alifanya kazi, alikuwa na mzigo na watu. Huyu mtoto alikuwa na mzigo nani? Na watu. Akitamani watu wafanye wamgeukie Mungu. Kwa hiyo aliombea marafiki zake. Baadaye akaombea na aliombea familia yake na watu wote walikuwa wanamzunguka. Lakini pia aliombea wamishonari. Can you imagine? Katika umri huu alijua kwamba kuna watu ambao wanabeba kazi kubwa ya kuwafikisha watu wengine Injili. Kwa hiyo akawa anawaombea wamishonari. Na aliwaombea watu ambao hawajaokoka kwa mzigo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata baada ya Helen kufariki au kurudi kwa Mungu Baba, mama yake mzazi alimwambia mwandishi huyo, mwandishi wa makala anaitwa James Stewart, akamwambia apekua daftari zake. Amen. Alipopekua daftari zake, diary zake ambazo alikuwa anaziandika, mwandishi anakiri kwamba aliona hizo diary nyingi zimejaa maombi yenye mzigo na yenye hoja za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe alikuwa anaandika, alipokuwa anaenda kuomba, kama anamuombea mtu au anaombea watu, alikuwa na note anaandika. Na kitu cha kushangaza utaona maombi yake yalionyesha tarehe aliyoweza kumwombea mtu na tarehe ambayo huyo mtu alipoamua kumpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake maombi yake kwa nini? Na malengo. Hakuomba tu mradi anaomba, alikuwa na lengo kwamba kama ana target fulani, alikuwa anamwombea tarehe ambayo ameanza kuomba na mpaka tarehe ambayo siku hiyo ambapo ataokoka. Anaandika kwamba nianza kuombea tarehe 1 mwezi wa kwanza, leo tarehe 22, 23 mwezi wa 6 fulani ameokoka. Anaweka koma pale, anachukua, anaanza mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Diary zake zote zilifunua maisha na maombi ya Helen yaliyomgusa Mungu na wanadamu. Haleluya. Mchakato wa kutafuta roho za watu zilizopotea. Mwandishi anasema kuwa akiwa katika mitaa ya Glasgow huko Scotland usiku, akiwa na tracts, yeye huyo mwandishi alikuwa na tracts zake mtaani huko, anasema alimuona Helen akiwa ametingwa na njia zake binafsi za kuvuna roho za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni usiku wa manane. Yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa missionary, anagawa tracts zile za kuwahubiria watu Injili. Akamwona Helen yuko kwenye mitaa amekaa, yupo busy na kuvuna roho za watu. Alionekana katikati ya makundi ya vijana malaya, nikisema poor prostitutes, akiwaeleza habari za Yesu na upendo wa Yesu. Wakati mwingine alionekana akiwa na walevi, akiwashawishi wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hata akiwa katika mikutano ya Injili, alikuwa na macho ya kuona kwamba namna gani watu wanamrudia Yesu. Asema alikuwa anakaa nyuma akiangalia nani anahitaji msaada, amsogelee aweze kuongea naye habari za Yesu. Haleluya. Maisha yake ya chuo kikuu yalikuwaje? Na si kwamba tunapoongea kama si kwamba alikuwa tu, yaani alikuwa anafanya hizo business zote akiwa anaendelea na masomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipojiunga na chuo kikuu cha Glasgow, alikuwa akitembea umbali mrefu kwa miguu kutoka nyumbani kwake kwenda chuoni.
Akiwa na lengo kwamba humo njiani atembeze tracts, agawe tracts kwa ajili ya watu ili wamjue Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba alikuwa hana hela ya kutembelea kwenda shule au kwenda chuo, lakini alitamani kutembea kwa miguu ili akutane njiani na watu, awaeleze habari za Yesu, awaambie habari za Mungu ili wamgeukie Mungu. Kifupi ni kwamba Helen alikuwa na furaha ya kuongoza wanachuo wengi kwa Yesu. Kwa akiwa kule chuoni alikuwa bado mindset yake ni kwamba atafanyikaje baraka kwa ajili ya wengine kumjua Yesu. Haleluya. Hadithi yetu tumesema kwamba a fragrant life, maisha ya nini? Yenye harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Helen alibeba harufu nzuri ya Kristo katika maisha yake na alidhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu ambazo wachache sana walikuwa nazo. Wachache sana walikuwa nazo. Maisha yake yalikuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu kama anavyosema katika Wakorintho 6:19 na 20. Popote alipokuwepo nguvu za Mungu ilidhihirishwa. Alidhihirisha nguvu za Mungu, sio shuleni, sio njiani, sio kwenye mkutano, sio darasani, kokote kule alikuwa anadhihirisha nguvu za Mungu. Mwandishi anasema kwamba siku moja alikuwa anaongea na maprofesa wawili katika chuo kikuu cha London. Amen. Ambao maprofesa walikuwa wameokoka. Walikuwa wanajadiliana juu ya mapinduzi ya Kristo. Na ghafla yule profesa mmoja alidakia na kusema, Stewart, nataka nikwambie hadithi moja. Amen. Kisha aliendelea juu na kueleza juu ya binti mmoja aliyekuwa kwenye chuo kikuu cha Glasgow kule ambako yule profesa alikuwa anafundisha. Alieleza kuwa kulitokea binti mwenye harufu nzuri ya Kikristo, fragrance of Christ, ilimfuata. Mfano, kundi kubwa la wanachuo ambao walikuwa hawakuokoka, walikuwa wamekaa wanapiga hadithi story za ovyo. Ghafla mmoja wao aliwaambia, shh, yule anakuja. Amen. Yule anakuja. Hawa watu wanaosema ni vijana ambao wamekaa hawajaokoka. Kwa hiyo wanajua someone is coming. Sawa, anakuja. Anakuja nani? Helen. Ewa, kama jamani, shh. Helen anakuja. Kwa nini? Maisha yake yalikuwa nini? Ni harufu nzuri. Kwa hiyo baadaye yule binti kupita pale na kuacha nguvu za Mungu na uwepo wake mahali pale bila kusudia. Yaani akipita tu, hata kama hajakusudia, mahali pale alipopita nguvu za Mungu zafanya nini? Zinatawala. Kwa hiyo watu walikuwa wanaishi nguvu za nani? Za Mungu. Na walinyamaza kwa sababu wanajua kabisa hizi hadithi tukiendelea nazo, Helen huyu ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Hayuko tayari kusikia hizi habari. Yule profesa pale chuoni anasema, yule profesa pale chuoni kwenye mikusanyiko ya maombi walikuwa wakihisi uwepo wa Mungu kwa sababu yule binti kama alikuwa anaomba kwa sauti au sio kwa sauti, lakini uwezo wa Mungu ulidhihirika. Mwandishi anasema kwamba nilimwambia mheshimiwa profesa, huyo si mwingine atakuwa ni Helen Ewan. Akasema huyo binti, sababu alikuwa anasikia habari hizo akiongea kwamba huyu mwandishi kumbe hajui, lakini kumbe mwandishi anajua habari za nani? Za Helen. Kwa hiyo akamwambia huyo atakuwa sio mwingine, atakuwa nani? Ni Helen Ewan. Yule profesa alijibu, ndio, hilo ndilo lilikuwa jina lake. Maprofesa walikuwa wanamfundisha walijua jina la nani? La Helen, kwamba ni mtoto wa nani? Wa Mungu, ana nguvu za Mungu, na yeye kazi yake ni kusoma, lakini pia ni kuwashawishi wengine wamjue nani? Mungu. Hakika alikuwa mvunaji wa roho za watu haswa. Kiu yake neno la Mungu. Sifa nyingine ya maisha Helen ni ile hamu ya ndani kabisa ya kujifunza neno la Mungu, na maisha yake ya kiroho yalijaa kweli ya nani? Ya Mungu. Alisoma Biblia yote kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana. Hakuchagua sehemu nzuri za kujifariji. Ndio wakati mwingine tunasoma Biblia tumepigika, tunasema kweli tuchague Biblia, natafuta mstari mizuri ya kusoma. Mithali, Zaburi, kwamba hizo ndio sasa nimepigika tusome Mithali. Lakini yeye alisema soma Biblia Mwanzo hadi Ufunuo katika umri huo hakuchagua sehemu ya mstari ya kujifurahisha. Hivyo akawa mtoto wa Mungu mzuri na mwerevu. Sema mwerevu. Mwerevu. Mwerevu wa nani? Wa neno la Mungu. Sio kwamba alikuwa anahubiri hajui anachokihubiri, lakini alijua Mungu ni nani. Kwa sababu amesoma na amemuelewa na amejua nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo alikuwa na miaka 16 mpaka 10 ngapi? 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Miguu yake ilijikita kwenye mwamba imara wa maandiko matakatifu ya neno la Mungu. Sawa, tumefundishwa asubuhi ya leo pia watoto kwamba watoto wanahitaji kufundishwa wajue misingi ya nani? Ya neno nani? La Mungu. Kwa hiyo alijikita katika neno la Mungu. Hata kwenye elimu yake ya kidunia alikuwa na bidii sana kwenye masomo yake katika kile chuo alichosoma, na alitamani kupata alama za juu kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo si kwamba alikuwa anafanya uinjilisti, anahubiri habari njema za Yesu, anawaambia mwingine habari za Yesu katika umri huo. Sio kwamba alikuwa mjinga, bado katika masomo yake alifanya vizuri. Watoto wa Mungu mpo? Watoto mpo? Kwa hiyo pia Mungu anataka tufaulu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa na Elisha hapa, tulikuwa na mtoto mmoja anasema, mimi nilikuwa tangia darasa la kwanza nilikuwa nafaulu vizuri sana. Amen. Nifika darasa la 5 na kuwa wa pili kutoka mwisho. Bwana asifiwe sana. Mtoto yule anatoa machozi, yuko darasa la 6. Anatoa nini? Machozi. Akasema mtoto anafeel. Lakini alikuwa huko nyuma kote, alikuwa anaongoza, alikuwa wa kwanza. Lakini sasa hivi anafanya vibaya, anajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliomba na yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia katika maisha yake hakuwa mjinga mjinga, alikuwa na mwerevu wa kujua neno la Mungu. Lakini pia alikuwa akisoma vizuri na kufaulu vizuri. Lakini licha hayo yote, alipanga na kutoa muda kwa ajili ya kujifunza na kutafakari neno la Mungu. Hii ilimfanya kuwa na well balanced Christian. Alikuwa ana balance maisha yake na Kristo katika mambo yake ya kazi, kama sisi tunafanya kazi, lakini katika maisha yetu ya nini? Ya kiroho. Kuna wakati inawezekana tuna balance, hatu balance. Tupo sana kwa Mungu, tunasahau mambo mengine ya kimwili. Au tupo sana kwa mambo ya kimwili, tunasahau mambo mengine nini? Ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu binti anafundisha kwamba alikuwa a well balanced Christian. Watumishi wa Mungu mpo? Watumishi mpo? Haleluya. Wala hakuwa na muda wa kumbea. Wasema wapo wanaandika gossip. Gossip si umbea. Anasema hakuwa na nini? Na muda wa nini? Wa umbea. Na imedhihirisha kwamba wale ndugu zake walikuwa wanajua kwamba akija tu, she is coming. She is coming. Umbea marufuku hapa, tusiende na umbea wetu. Na masengenyo au maongezi ya kipuuzi, kwani alikuwa na hamu ya kuwa na maisha mema yenye ushindi. Kwa sababu Kristo alijaza maisha yake ya utukufu wake. Helen alimtukuza Kristo kupata maisha yake matakatifu na yenye kujitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari yake ya kurudi kwa Baba ilikuwa akiwa chuo kikuu, Helen alikuwa anajiandaa na safari ya kimishonari ya kihuduma kwenda Urusi. Bwana alisema alikuwa na hamu ya kwenda Urusi. Alisikia habari za watu wa Urusi kwamba nini, habari njema. Kwa hiyo akiwa anasoma, lakini bado alikuwa na mguso kwamba akimaliza chuo ataenda wapi? Urusi kuhubiri Injili. Alikuwa tayari ameanza maandalizi ya kujifunza lugha ya Kirusi akiwa chuoni kama maandalizi ya maisha yake ya kihuduma. Lakini Mungu kwa hekima yake na upendo wake alimuita nyumbani kwa Baba akiwa na umri wa miaka 22. Amen. Amen. Unajua wengi tunaweza kusikitika kama hivi miaka 22 tu Mungu alimchukua binti. Lakini ukumbuke maisha, mambo aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alifariki akiwa na miaka mingapi? 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mguswa na huu ushuhuda? Nitamalizia na neno ambalo lipo katika limeandikwa pale, lakini sikuanza nalo. Nimalizia na hilo neno. Soma katika Wakorintho wa pili 14:17. Biblia inasema hivi, nimeandika hapa. Ili Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kulidhihirisha harufu ya kumjua yeye mahali, kila mahali kwa kazi yetu. Kwa maana sisi ni manukato ya Kristo Mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea, na katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima. Naye na alitoshaye katika mambo hayo, kwa maana sisi kama walio wengi waliogoshiwa neno la Mungu mbele za Mungu tunanena katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadithi yake imetokana na huu mstari ambao tumesoma hapa. Hasa kwamba sisi tumedhihirisha harufu nzuri ya kumjua nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitimisha kusema kwamba tumejifunza habari ya dhambi. Amen. Watu wenye dhambi yamkini hatuko nao hapa. Wenye dhambi tunao mitaani kwetu. Amen. Tunao kazini kwetu. Tunao mashuleni kwetu. Watoto wazuri. Kuna watoto ambao wenzenu hawajamjua nani? Kristo. Kazi yetu sio kunyamaza kimya, ni kuendelea kumtangaza nani? Kristo popote tunapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Helen, kwa wale ambao watamani kuyasoma, nimefupisha tu habari yake. Yepo hapa. Soma, itakuinspire kuona kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Tumebeba Mungu katika maisha yetu. Mungu anatamani tufanyike manukato popote tunapokuwepo, ili neema ya Mungu ifunuliwe kwa watu wengine wote ambao wanatuzunguka. Mungu awabariki sana.